Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Diamond Platnumz hapa, na jana kwa kweli kulikuwa na patashika nguo kuchanika mitandaoni baada ya Diamond kuweka wazi kwa mara ya kwanza kuhusiana na kiasi cha pesa ambacho ameweza kusaini na kampuni ya inayoitwa Mziki.
Mm. Okay. Mm. Okay.
Sio mziki, Mziiki.
Mm. Mziki, yani inakuwa na ile Z ina double I.
Ina double E. Ina double I, hiyo ni A, I.
In I. Mm. Kwa hiyo maana mziki, sio mziki.
Kwa hiyo inaitwa Muziki. Sio mziki, muziki. Maana yake hiyo tayari ni kampuni ambayo inajihusisha na masuala ya kusambaza kazi za wasanii.
Kwa tofauti.
Kazi za sanaa tunasema, au sio?
Okay? Yep.
Sasa Diamond jana bwana aliweza kushtua watu kwa sababu ndo mara ya kwanza kuweza kutaja kiasi cha pesa ambacho ameweza kusaini na kampuni fulani.
Mm. Okay.
Tulikuwa tunaona Diamond ana makampuni mengi tu, ana kampuni la sijui amesign deal na soft nini ile soft care ni ya Zari?
Yeah. Ni ya Zari, kuna nice one, kuna kola ile rangi, kuna itel phone simu, kuna mambo mengi ya kwa sababu ni namba ni si Afrika nzima, kwa na makampuni tofauti tofauti ambayo yeye kama yeye kuna Pepsi kinywaji, kuna Parimatch, kuna vitu, ana vitu vingi sana.
Na yeye nini? Nice one. Korakara, kuna Itel, pesa kubwa sana nasikia pia. Kuna Pepsi kinywaji safi kabisa ambacho Parimatch. Zote hizo alikuwa hajawahi kuweka kiasi cha pesa ambacho analipwa.
Analipwa.
Sasa kwa nini ameamua kuweka wazi kiasi cha pesa ambacho amesaini dili hili na muziki au kampuni hili la kusambaza kazi za wasanii tofauti tofauti?
Okay. Yep.
Ni kwa sababu dili hili limekuwa na pesa kubwa, tunaweza tukasema hivyo kwamba limekuwa na pesa kubwa kuliko makampuni yote ambayo Diamond ameshawahi kusaini nayo, au sio?
Ya kabisa. Kweli kabisa. Labda kwa sababu ile ilikuwa ni la kwake yeye kama yeye. Yaani yale mengine tunajua ni yeye kama yeye, lakini hapa ndio ni la kampuni.
La kampuni.
Ndio maana yeye ameamua kuitangaza, kuiweka wazi.
Okay, huenda kwa sababu ni kwamba mziki, hii kampuni ya mziki imeweza kusaini dili na record label ya Wasafi, ya WCB yote,
Wasafi, maanake ni wote. Wote wakina Zuchu wanahusika, Queen Darleen wanahusika, yani wote kazi zao wote wasanii, sio Mondi peke yake.
kwa sababu ni kusambaza kazi zao. Kwa sio Mondi peke yake. Kwa maana yake hii kampuni ya mziki imechukua imesaini dili na kampuni ya Wasafi kwa ajili ya kusambaza kazi zao kama WCB Wasafi.
Sawa sawa. Okay.
Sasa kiasi cha pesa ambacho bwana hii kampuni imeweza kumpatia Diamond Platnumz au kupatia WCB Wasafi ni zaidi ya milioni 5 dola.
Dola milioni 5.
Dola milioni 5, milioni 5 dola, dola milioni 5 za Kimarekani.
Okay. Za Kimarekani,
Na hii hapa hivi ni sawasawa na thamani ya bilioni 11.5 na ushee.
za kibongo, za Kitanzania 11.
Bilioni 11.5.
Muziki una pesa, muziki una hela, muziki unalipa.
Kuna mtu mmoja anasemaje, hizi hela inawezekana Diamond akaziweka mfukoni zote, akina Zuchu asipate hata 100.
Hamna.
Hamna bwana.
Unajua nimeona kila mtu alikuwa na saini kwa wakati wake. Lavalava anakuja anasoma na anasaini, Zuchu anaangalia na saini.
Ndio. Ndio.
Kwa kila mtu ni kila mtu ana mkataba wake. Yaani kila mtu seme kwenye ile pesa ile, ila kila mtu anakuwa ana sign, ana fungu lake.
Ana fungu lake. Hamna, sasa nini? Sio kwamba kila mtu anakuwa na fungu lake. Hii ni pesa ya kampuni nzima, au sio?
Ya wote kabisa.
Wote. Ila wote wanatakiwa, kwa sababu wote si watakuwa wanasambaziwa kazi zao, maana kila mmoja anatakiwa asaini kwamba bwana, sisi tuna kibali cha kusambaza kazi za Lavalava na saini ya Lavalava hii hapa hivi.
Yeah. Okay. Asa iwepo. Okay.
Tuna kibali cha kusambaza kazi za Zuchu Queen Darleen, saini yake hii hapa hivi.
Queen Darleen. Yeah.
Maana si kwamba labda bosi yule ndo asaini kwa ajili ya wote. Haki lazima itendeke.
Lazima itendeke.
Kwa hili fungu sasa,
Usionekane kunyonywa.
maanake wenyewe ndo watajua sasa haya ni masuala ya kikampuni.
Wanaanza kampuni kama kampuni, mimi bana, mimi ni nani hapa?
Kwamba
Kwa sawa umesaini, lakini mimi ni nani?
amna bwana, sema haki itatendeka, sio?
Yeah, sure.
Na kila mmoja nadhani ni masuala ya kikampuni, so wanajua wenyewe katika mikataba yao.
Kweli. Lakini sisi tunachojua kwamba ni dili wamesaini la WCB milioni 11.
WCB yote Kwa maana yake mgao unaenda sawa kwa wasanii wote.
Kwa maana yake tunagawa kwa idadi ya wasanii pale na mameneja, tunapata kiasi cha pesa ambacho watakuwa wamepata, wameingiza kila mtu.
Zuchu anaweza akaingiza tubilioni tuwili chap chap.
Pesa nyingi. Kumbe hata milioni hata 500 tu zinamtosha.
Au sio?
Unajua milioni 500, milioni 500 nyingi. Nyingi sana, nyingi sana.
Akabidhiwe Zuchu.
Hata Zuchu hata 100 tu.
Tena maana yake awekewe benki ukitaka kumtisha zaidi.
Yeah. Unamletea begi, chukua hizo hapa hela. Alafu unachukua 5,000, milioni 100, 5,000, alafu unaweka kwenye begi. Zuchu za hela zako kwenye ule mkataba, sema hii anachanganyikiwa. Akaenda kuhesabu kwa anakutana na milioni 5, anasema kumbe kwa hela ndogo hivi. Hatari sana.
Kwa hiyo kwa kweli ni kitu ambacho timu nzima ya WCB na mashabiki wote kwa ujumla wameweza kufurahishwa sana kuona kwamba kampuni bwana imeingiza kiasi kikubwa sana cha pesa.
Yeah. Cha pesa kweli.
Wengi wanasema kwamba ni Diamond ndo kasaini, lakini jamani ni WCB ndo imesaini yote kwa ujumla, kwa sababu kama ingekuwa ni Diamond mwenyewe basi angeitisha press conference au hata kama sio kuitisha kwa press conference, wale wengine walikuwa hawana haja ya kunali.
Okay. WCB yote.
Lakini hapa pia uthibitisho zaidi ni kwamba imetajwa ni kwamba kampuni au record label ya WCB Wasafi imesaini dili jipya na kampuni ya mziki la shilingi bilioni 11.5 kwa ajili ya kusambaza kazi za WCB Wasafi.
Kweli. Muziki. Okay.
Unaona? Kwa hiyo manake msiseme Diamond mwenyewe, kwa sababu kuna watu ambao wanaanza kupotoshana na kusema kwamba Diamond ndo kasaini nini hili deal.
Kwa wote. Okay. Amesaini hilo dili. Kwa hiyo sio yeye peke yake, ni wote.
Sio yeye peke yake.
Kwa hiyo maana yake
Tuliona hapa juzi hapa alitokea bwana nanili moja, bilionea moja, Laizer,
nani? Okay. Okay, yule alipiga 11, baadaye akaja akapiga 7 afu kwa 4 ya 11 jumla.
akapiga bilioni kama 11 naye pia. Alipiga 7 kwa 4. Maana yake 11.
Yeah.
Kwa maana yake hao wenyewe wamesaini dili moja.
Dili moja. Muziki unalipa.
Dili moja bilioni 11.
11, muziki unalipa. Kwa maana yake hapo unajua ni hapo pia ina inspire wasanii wengine sema kumbe muziki uko vizuri, kumbe maana yake nikikaza kabisa nikaanza kutoa magoma mazuri, nikifanya kile kile kinaweza ikafika mbali zaidi.
Ya kweli. Ya.
Kwa sababu masuala ya B tunaongelea hela nyingi sana. Yaani B pesa, yani ni kiasi kikubwa sana cha pesa.
Kumbe wanaosemaga kwamba Diamond sijui ana mabilioni ya pesa kwenye benki, kumbe inawezekana ikawa kweli.
Ni kweli kabisa ya, kwa sababu
Kwa sababu hapa kama yeye kama mkurugenzi lazima atoke na tubitwake tuwili hapa.
hapa akisema kwamba mimi nachukua 3 alafu nyinyi hizo 9 mtajua mtafanyaje. Ni 9 8, si 8. Mimi nachukua 3 zangu, hizo 8 mimi kaeni huko mtajua wenyewe mtagawanaje. Anakaa pale na 3 zake.
Kwa sababu mkurugenzi lazima tukatae tukubali.
Alafu lazima. Lazima kidogo yeye atakuwa cha juu.
Mkurugenzi
Yaani yeye mimi ndo niliwakusanya, kumbukeni mimi ndo nimewakusanya vijana.
hii nimeanzisha mimi.
Mimi wewe Babu Tale kaa kwanza pembeni. Salamu SK hapo sisi ujuaji hapa kwa nyukuta za kwake zipo pale pembeni, funga kabisa kwamba bosi hizi hapa. Kwa sababu mimi na mimi ukiwaambia hizi hapa bana, Zuchu hapa milioni 300, nanili 200, Mbosso 400, Rayvanny kula B moja, alafu yani bado zina watu watakula, si wote lazima.
Au kuna wengine hawatalamba kabisa. Wote watalamba eti. Queen sasa anatakiwa afanye kazi, maana yake yeye atasambaziwa nini?
Ngoma zake ngoma hazipo.
Si ndio na wasiwasi kwamba anaweza kalamba hata tu tutatu.
Ana kula hata 600,000 tu imbewa. Hujafanya kazi sana.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.